Kesho tarehe 11 mwezi wa 10 mwaka 2024 tutaanza rasmi zoezi muhimu la uandikishaji wananchi ambao watashiriki katika uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2024 utakaofanyika tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka 2024. Uandikishaji wa wapiga kura utafanyika kwa muda wa siku 10 kuanzia tarehe ya kesho tarehe 11 mwezi wa 10 mwaka 2024 na kuhitimishwa tarehe 20 mwezi wa 10 mwaka 2024. Maandalizi yote muhimu kwa ajili ya uandikishaji huo yamefikia 99% na tuna amani kwamba mpaka ikifika leo jioni tutakuwa 100% kwa maana ya kuwa tayari sasa na zoezi la uandikishaji wananchi kwenye orodha hiyo ya wapiga kura. Aidha, uandikishaji huo utafanyika katika vitongoji kwa ajili ya uchaguzi wa mwenyekiti wa kitongoji na kijiji, wajumbe wa halmashauri ya kijiji na mwenyekiti wa kitongoji kama nilivyosema. Kwa upande wa mitaa, uandikishaji utafanyika katika mitaa kwa ajili ya uchaguzi wa mwenyekiti wa mtaa na wajumbe wa kamati ya mtaa, na hili linahusisha kwenye halmashauri za miji na kwetu ni halmashauri ya mji wa Tunduma. Vituo vya uandikishaji wapiga kura vitafunguliwa saa 2 kamili asubuhi kila siku na kufungwa saa 12 kamili jioni kwa siku zote 10 za uandikishaji. Mkoa wa Songwe utakuwa na vituo vya uandikishaji wapiga kura 1723. Kutokana na umuhimu wa zoezi la uandikishaji, ninawahimiza wananchi wote wa mkoa wa Songwe wenye sifa zilizotajwa hapo juu kujitokeza mapema kwenye vituo ili waweze kujiandikisha kwenye orodha ya wapiga kura na hatimaye wapate haki ya msingi ya kuchagua viongozi ifikapo tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka 2024. Ikumbukwe kwamba mwananchi ambaye hataweza kujiandikisha atapoteza haki ya kupiga kura kwenye uchaguzi huo. Nasisitiza kuwa wakati wote wa zoezi la kujiandikisha, wananchi tuendelee kudumisha amani, umoja na mshikamano wetu. Tusikubali uchaguzi huu utugawe. Serikali za mitaa, sauti ya wananchi, tujitokeze kushiriki uchaguzi. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Asanteni kwa kunisikiliza.